Met your friends.
Okay.
There's this friend of yours, I can't remember the name, but he said he...
Joshua.
Yeah, Joshua. Is it Joshua? Yes, that's him.
Yes, Joshua.
He's the one he came, he told me more about you. And a lot about you, actually. He told me you're a business person and
Yes.
you do a lot of things. So which business is this that you actually do?
I do a lot of things. Okay. Yani mimi nimefanya, nilianza nikiwa hustler kitambo zaidi.
Uh-huh. Uh-huh. Ulianza ukiwa?
Nilianza nikianza kuchimba chimba hizi mashimo.
Oh, there comes our food. Thank you.
Okay, so mi nilikuwa nachimba.
Cooked as the way I wanted.
Okay.
Thank you so much.
Okay.
Right.
Welcome.
So?
So mi nilikuwa nachimba nini hizi shimo za maji.
Uh-huh. Mm-hmm.
Oh, nikafika mahali nikaanza kuchimba hizi makaburi yani za watu.
Uh-huh.
Si unajua watu wamekufa, si tunachimba hizo makaburi.
Uh-huh. Hey, come on.
Okay.
Serve yourself some food.
So kwa hiyo harakati hivyo, si unajua ikafika place fulani watu wakaacha kufa, si unajua hapo sasa ikakuwa ni balaa kidogo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kazi inapungua.
Watu wakaacha kufa?
Si unajua watu wakipungua kufa na mimi pia kazi inadidimia.
Oh, so wakikufa sana.
So unajua the more watu wanakufa mimi ningekuwa sana napata job sana sana yani.
Ulikuwa unachimba kaburi ama?
Si tulikuwa nachimba kaburi, nimekuambia hivyo yani. Eyo huko nyumbani. Tulikuwa nachimba hizo makaburi.
Hmm.
Sasa nikafika mahali nikaanza nikasema wacha hapo nijipee shughuli kidogo.
Mm-hmm.
Nilikuwa nafanya hustle tu ya kutembeza hizi kusupply keki.
Mm-hmm.
Nikikuja hapa West, kasupply keki huko side ya Kabete hivyo nikizunguka.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So hizi mimi as I'm talking like this, mimi ni mfanyi biashara mkubwa zaidi.
Wait. Okay. Can you, I think siku, I didn't get you very well.
Yes.
You mean ulikuwa unachimba kaburi?
Mimi nilikuwa nafanya hiyo biashara.
Wait, you're scaring me. Like, you might, Lizzie, maybe next time utachimba yangu.
Si kitu ya kutisha. Ah, it's not like that.
I hope it's not that, okay?
So mi
So the more people are dying, the more you feel happy and the more you like umepata kazi.
hiyo ilikuwa ni zile enzi I was not feeling good.
Uh-huh.
Aya, sikuwa na feel poa kwa sababu pia sina reduce population ya nchi, si unaelewa.
Mm-hmm. Mm.
Lakini sasa venye watu wanakufa ndio venye pia mimi na earn sana juu ya.
Mm. And I also, your friend also told me that you do business. What business are you managing?
Yes. Okay, right now mi niko na supermarket yangu.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Niko na hizi kisiagi, hizi tingatinga ninazo.
Mm-hmm.
Nina vitu mingi sana, nimefungua hoteli zangu kule kwetu na hata pia huku mjini pia.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Yes.
And your friend also told me that he is a DJ, DJ wa Isikuti, and I don't know, something like that. Do you also do the Isikuti ama?
Mwenye hizo vitu wote tunafanya, si unajua traditionally, yani kwa upanga kwa kama mabega kidogo, kucheza mabega hivi hivyo huko kwetu tunapiga mabega kidogo.
Uh-huh. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Sijui sasa ndio kama wewe in case sasa unacheki vile nimekuja hapa nimefeel wewe ni mrembo hivi, nikikupeleka kwetu huko hivyo ati nimekuoa, lazima tutapiga mabega kidogo hivi kupa kama bega.
Mm-hmm. Mm-hmm. Ndio.
Wakipiga hiyo isukuti sasa.
Mm-hmm. Oh, okay. So there was this thing.
Yes. Yes, what?
You managing matatus, you're managing, so I can't remember something else, but sijui you also make jewelries and something like that. Why are you not telling me such things?
Ah, hizo vitu zote umezisikia lakini zote ziko right.
Mm-hmm.
Matatu ninazo.
Mm-hmm.
Hata siku zingine ziko hapa tao zinakimbia hivyo.
Okay, so what is your interest?
So my interest is like this.
Because you came today, what was your interest? Tell me. What did you come looking for?
So I was looking for someone who can assist me to manage my business. As in, not a business manager only, but also mtu mwenye naweza kuwa na in love.
A business manager. That's what you came looking for. Uh-huh. Mm-hmm.
Unaona, kimapenzi.
But still a business manager.
But still a business manager.
Mm-hmm.
So unajua sasa kutembea huku na huku, tunaenda kwa hii business huku na huku. So pia ni shida kidogo.
Mm.
So nilikuwa nataka mtu ambaye naweza mpenda nikamchukua kama bibi yangu ili akaweze kunisaidia kumanage hiyo business na akuwe romantic.
Mm-hmm.
The way nilifeel tu, nilikuwa nimefeel ndio venye haki naona Mungu ni kama amenisaidia nimepata venye nilitaka exactly.
Mm-hmm. All right.
Yes, you are so romantic.
So do you like this food?
I like this food.
Well, you're not eating.
Nimependezwa nayo.
Come on, come on and eat.
I'm eating, nakula nakula.
Mm-hmm.
Pole pole because no, lazima pia ni kushow what I have is my favorite food.
Mm. And which is your favorite food? Tell me.
You know, huko kwetu engo hiyo. Ulichanga savusuma yani. Ugali ndio tumezoea kukula huko nyumbani.
Mm-hmm. So you people are used to like ugali and all that.
Na chingokho. Kuliako chingokho.
What's that like?
Si chingokho ni yani kuku.
Shingoho.
Kukula kuku.
Come on in it.
Yes, so hizo ndio our favorite food huko nyumbani. Yes.